Kikosi cha Simba kinachonolewa na Kocha Mkuu Didier Gomes leo Mei 17 kimewasili salama nchini Tanzania kikitokea nchi ya Afrika ya Kusini. Kimeongozana na viongozi wake ikiwa ni pamoja na Crestius Magori ambaye alikuwa kwenye msafara huo Afrika ya Kusini kilipopoteza kwa kufungwa mabao 4-0 dhidi ya Kaizer Chiefs. Hivyo kinarudi kwa ajili ya maandalizi ya robo fainali ya pili ya marudiano katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Mei 22 Uwanja wa Mkapa huko nchini Tanzania.